Katika jina la Yesu. Ni hakika unastahili kupewa sifa, heshima, utukufu na adhama kwenye kiti chako cha rehema. Asante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo. Yesu Kristo, ninaomba ukajifunue tena. Kutana na watoto wako kupitia neno lako. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu wako Baba ikapate kuyafunua maandiko katikati ya maisha ya watoto wako. Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa maana wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho, kwa maana ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Karibu karibu. Unapokosa maombi, unafungua mlango wa vita na mateso kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa maombi, unafungua mlango wa vita na mateso kwenye maisha yako. Samueli wa pili sura ile ya 12, na nitasoma kuanzia ule mstari wa 7. Samueli wa pili sura ile ya 12, na nitasoma kuanzia mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwako machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti na upanga kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimefanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukukufuru, mtoto wako atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu sana habari za Daudi. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipewa ufalme baada ya ufalme wa Sauli kupita. Wakati anaendelea na ufalme, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee sura ya pili uone habari ilikotoka, ili amini mstari wa pili kwenye sura ya 11. Bwana asifiwe. Ili uone kilichotokea kwenye ile mistari niliyoisoma. Biblia inasema ikawa wakati wa jioni, sura ya 11 mstari wa pili. Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akamwambia, mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba yule mke mwanamke mtu? Bwana asifiwe. Huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kulikuwa na vita, Bwana Yesu asifiwe, kati ya Waisraeli na Washamu, ukianzia kwenye sura ya 10. Kwa hiyo watu wakapangwa kwenda vitani, akiwepo Uria Mhiti. Daudi naye alitakiwa kuwepo vitani. Hakwenda vitani, badala yake akapanda juu ya dari kushangaa kinachoendelea. Wakati huo vita inaendelea. Soma kuanzia mwanzo kwenye sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Sasa alipopanda juu ya dari, macho hayana pazia. Kumbuka yuko juu. Si unafahamu bafu za passport size? Mlango wa gunia, mimi sijui ulikuwaje, najaribu kufikiria. Haleluya. Kwamba mlango ni wa gunia, alafu kule juu kuko wazi. Ndio maana macho ya Daudi yakafika yakamwona yule mama anaoga. Kwa nini? Mazingira. Yeye yuko juu ya dari, bafu iko chini. Alipomuona macho yakamtamani. Hakuishia tu kumtamani. Biblia inasema akalala naye. Ukiendelea kule chini, baada ya lile tukio, akauliza ni mke wa nani? Akaambiwa ni mke wa Uria. Uria yuko wapi? Yuko vitani, ambako Daudi alitakiwa na yeye awepo vitani. Hajaenda vitani, macho yamemtega. Hajaenda vitani, akaona macho kama angekuwa vitani asingeona. Kristo apewe sifa. Angelikuwepo vitani asingelimuona mke wa Uria. Kwa sababu alikosa cha kufanya, shetani akamtafutia cha kufanya ili ampeleke kwenye target aliyoikusudia. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho wa shetani unafanyaga kazi kwa target maalum. Ukikupangia jambo, una macho ya kiroho ndio utaliona ulikwepe. Huna macho ya kiroho utatumbukia. Bwana asifiwe. Kwa kutokuwepo kwake vitani kukamgharimu Daudi, na ile gharama haikuwa ndogo. Tumesoma kwenye sura ya 12. Nathani anakwenda kwa Daudi, anamwambia Daudi, kwa sababu umemtenda Mungu dhambi, Mungu atakutenda 1, 2, 3, 4, 5. Okay, Daudi akatubu kwamba hakika nimejua kwamba nimemtenda Mungu dhambi. Alipotubu, Nathani anamwambia, pamoja na kwamba umetubu, mtoto atakayezaliwa kwako hataishi. Kwa nini? Umeruhusu roho ya mauti kwenye malango yako, kwa sababu kwa mkono wako uliruhusu Uria akafa. Kwa ukairuhusu madhabahu ya mauti ikae kwenye malango yako. Maadamu umeruhusu madhabahu ya mauti ikae, lazima madhabahu ya mauti itakupika. Ukiendelea kusoma, Bathsheba alizaa mtoto wa kwanza, hakuishi, alikufa. Kwa nini? Mauti ilifunguliwa na Daudi, sababu hakwenda vitani. Angekwenda vitani, asingefungua mlango wa mateso, asingefungua mlango wa dhambi. Alifungua mlango wa dhambi kwa sababu hakuwepo vitani. Kwa hiyo akili yake ikanaswa kwa haraka.
Jifunze kwamba maombi yanaweza kukuepusha na vitu vingi. Unapokosa nguvu ya maombi ni rahisi sana kunaswa, maana hata mtu angekukanyaga tu kidogo namna hiyo utaibuka. Unapoibuka na hasira, umefungua mlango wa shetani kukuingilia. Shetani anapoingia haji na jambo lingine isipokuwa kuua, kuharibu, kuangamiza. Utatengeneza mateso. Ngoja nikupe kaka ushuhuda. Kuna mtu nilikuwa namhubiria, nikufundishe namna ambavyo ni rahisi sana kumfungulia shetani mlango. Tukamfungua yule mtu akakaa vizuri. Siku nyingine unaingia kuomba, pepo linaibuka. We, si tulikutoa, kwa nini umerudi? Nimemkorofisha mimi. Ulifanyaje? Nilienda kwa jirani. Nilipoenda kwa jirani nikamtia maneno, halafu yale maneno akayasukuma kwake, akatengeneza hasira. Alipokasirika akafungua mlango, nikarudi. Si unaona inavyohitaji akili ya ziada. Ukiwa na maombi utakuwa na jicho la kuona. Daudi angekuwa vitani asingeanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Kwa nini? Angeona saa ngapi? Na wakati yuko kwenye jeshi na vita, wakati vita inatafuta uhuru, saa ngapi angejaribiwa na macho? Umeshajaribiwa na mangapi kwa sababu ya kukosa nguvu ya kuomba? Umeshateswa na mangapi kwa sababu ya kukosa nguvu ya kuomba? Kilichotokea ni nini? Daudi akafungua mlango wa mauti. Vitu vingapi kwako vimekufa kwa sababu ya kukosa maombi? Kuna kitu kiliuawa na ukoo wa kwenu. Ili kiamke, unahitaji nguvu ya maombi ili ikisimamishe hicho kitu. Na unapoanza kuomba, unatakiwa kuomba bila kuchoka. Biblia inasema tena, ombeni bila kukoma. Sasa kuna watu huwaga wanaanza maombi, wanaweka nukta. Ukiweka nukta umefeli. Niliwaambia watu kwenye gari ya maombi hakuna gia ya parking wala reverse. Ukianza kuendesha ni kukanyaga moja kwa moja kwenda mbele. Unachokifanya ni kuongeza mafuta tu, kwamba ulikuwa na spidi 50 unakwenda 100, ulikuwa 100 unakwenda 150, ulikuwa 150, wewe ni kuongeza mafuta. Kwa nini? Dashboard ya wokovu na maombi ina mzunguko usiokwenda na kurudi. Maana ukikanyaga breki na maika ukapaki, ile mshale inarudi ta sifuri. Unaanza moja, hutaanzia 300 ulipokuwa umefika, utaanzia moja kama sio sifuri. Unakanyaga, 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 unafika 20, unakutana na jiwe, unagonga jiwe, halafu unasema hili jiwe ni balaa. Unapaki, ngoma inapiga ta zero. Baadaye unajikusanya kusanya, sasa nimeamka nianze kuomba. Hutaanzia 20, unaanzia 0. Unaanza tena kumpandisha mshale, unaenda mpaka 900. Kristo apewe sifa. Unakutana na kigingi kinagonga kichwa nka. Ushawahi kugonga kichwa hapa? Maumivu unayasikia huko. Bwana asifiwe. Wakati umekaa chini, maana ile ulipopiga kichwa ukasema kwa kweli hii safari ngumu, ngoja kwanza nipaki kidogo. Unakanyaga breki, ule mshale unarudisha namna ta zero. Unasikilizia maumivu kwanza. Baadaye sasa unajipanga, unasema kwa kweli niendelee na safari, nafikiri kuna mahali nilizimika. Unaanza kuliendesha gari, halitaanzia 900, linaanzia 0. Kwa hivyo unakuta watu wengi tuliookoka tuna maisha ya hivyo. Kwa nini watu hawakui kiroho? Wanapaki gari mahali ambako hapastahili kupaki gari.
Kwa kila siku yeye ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi, hakuna kusogea, hakui kwenye maombi, hasogei kwenye maombi, haongezeki kwenye imani. Imani yake ni ya kulegalega, imani yake ni ya kusuasua kama ya Daudi. Wakati watu wanaomba, yeye anapanda juu ya dari, anajifanya kujivinjari, alafu anasema yes, mimi ndio mfalme, maisha nimeyaweza. Shetani atakujaribu huko huko uliko juu ya dari, na akikujaribu uwe na uhakika ameleta roho ya mateso, ameleta roho ya maumivu, ameleta roho ya mauti. Mara ngapi tukikamata watu kuwaombea, ukigonga roho ya mauti unashangaa pepo linalipuka. Unafanya nini? Nimekuja ili niue ndoa yake, nataka niue biashara yake. Kwa nini? Yeye anaitwa mauti, ndio jina lake. Na nikwambia hakuna roho inasumbua wanadamu leo kama roho ya mauti. Sitaki watoto wake wasome, sitaki akae kwenye ndoa kwa amani. Kwa nini? Ni mauti, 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 mauti. Tatizo ni nini? Maombi. Umefungua mlango wa mateso, umefungua mlango wa maumivu. Utajiumiza wewe, utaiumiza na familia yako. Niliwaambia juzi, nikisimama mimi hepi hapa natengeneza vizazi vinne mbele yangu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanne wanasubiri wapokee kitu kutoka kwangu. Haleluya. Hivyo ulivyo, kuna watu wanne mbele yako wanatakiwa wapokee kitu kutoka kwako. Wanapokea nini? Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho, unapokosa maombi, moja kwa moja unakosa mahusiano na Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Kumbuka tulisema unapoteza nafasi. Ukipoteza nafasi unafungua mlango wa vita na mateso kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine, unapoteza mahusiano na Mungu. Kristo apewe sifa. Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hawa ni Adamu na Hawa. Mungu alipomaliza kuwaumba akawatengeneza, Biblia inasema akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akachipusha kila aina ya zao kwenye bustani. Haleluya, haleluya. Wakiwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu aliweka vigezo na masharti ya namna ya kukaa kwenye ile bustani. Rafiki yangu, kila kitu duniani kina vigezo na masharti ya namna ya kuviendesha. Hakuna kitu kinaenda shagalabagala vile unavyojisikia wewe, hakuna. Hata kama ni vile unavyojisikia wewe, lazima utajipangia utaratibu wa namna ya kuenenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipowaweka kwenye bustani ya Eden, akaweka masharti ya namna ya kuishi kwenye bustani ya Eden. Na ilikuwa ni utaratibu wa Mungu, kila jua linapopunga anashuka bustanini, anaongea na Adamu, anaongea na Hawa, wanashirikiana kwenye maombi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Yalikuwa ndiyo maisha. Walipokosea kwa sababu ya kula tunda, Bwana asifiwe, roho ya toba haikukaa ndani yao. Walichokifanya ni kuanza kubishana. Unajua, sio mimi, ni huyu mwanamke. Mwanamke naye alipoguswa, Unajua sio mimi, ni huyu nyoka. Saa ngapi uende ukaomba, umeshamkorofisha Mungu, mahusiano yakaisha, hakuna tena nafasi ya kuomba. Biblia inasema Mungu akawatoa kwenye bustani ya Edeni. Sio tu kuwatoa, akaweka amri wakailime bustani. Sio tu kuilima bustani, kwenye bustani ya Edeni akaweka makerubi ili wailime, walinde ile bustani. Lakini kumbuka, ndio wakati ambapo kifo kilipata nafasi, kuzaa kwa uchungu kulipata nafasi, kulima ndio ule kulipata nafasi. Kwa hiyo utafungua nguvu ambayo hukustahili kuwa nayo kwa sababu ya kukosa mahusiano na Mungu. Unapokosa maombi, unapoteza mahusiano na Mungu. Hata tamani kukusogelea. Si unaona hata mwenye kuna mtu unaongea naye anakwambia, yaani mimi nikianza kuomba mwili wote unasisimuka. Mwingine anakwambia nikianza kuomba kifua kinabana. Kwa nini? Mungu hayupo. Kwa yule jamaa anachokifanya nini? Anakaba kifua. Kwa nini? Umepoteza mahusiano. Mungu hayupo tena kwako. Kwa Mungu anakutoa nje. Kristo apewe sifa. Tamani kama kuna nafasi ilipotea, Mungu akupe neema ya kukaa kwenye maombi ili urudishe hiyo nafasi ilipotea. Ukirudisha nafasi iliyopotea, utapambana na roho ya mateso na vita ambavyo vimefunguliwa ndani yako. Unapoendelea kupambana na hiyo roho, uwe na uhakika unaendelea kumsogelea Mungu. Unapomsogelea Mungu, unatengeneza mahusiano. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Mahusiano yetu na Mungu yako kwenye kuomba. Ndio eneo pekee ambalo Mungu anaweza akajifunua kwako. Kwa hiyo jipe muda wa kuomba ili utengeneze mahusiano na Mungu. Kristo apewe sifa. Unapotengeneza mahusiano na Mungu, unarudisha nafasi. Maana utamsihi Mungu kwamba Mungu, ninaomba nafasi iliyopotea kwenye eneo fulani, ninaomba nafasi iliyopotea. Huwezi kuirudisha hiyo nafasi kama uombi, na huwezi kuomba kama huna mahusiano mazuri na Mungu, na huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kama unaishi kwenye roho ya mauti. Kwa kuna gharama ya kuyarudisha hayo yote ili yakae sawa sawa. Lazima utafute kwanza mahusiano mazuri na Mungu. Dhambi isitajwe kwako. Unapoikwepa dhambi, ni rahisi kushughulikia madhabahu za kwenu. Ni ngumu sana kushughulika na madhabahu za kwenu wakati wewe mwenyewe bado unaishi maisha ya dhambi. Huwezi. Unaombaje wakati dhambi inapiga kelele ndani yako? Ikimbie dhambi. Unapoikimbia dhambi, jipe muda, mwambie Mungu, nimeamua mimi kujitenga, sitaki maisha ya dhambi yatajwe ndani yangu. Ukishaikimbia dhambi, jipe muda sasa wa kupambana na madhabahu za kwenu ambazo zimeharibu vitu vingi sana ambavyo tumejifunza siku za nyuma, ambavyo vimekutoa kwenye nafasi. Kuna kitu kizuri sana unakitamani kitokea kwenye maisha yako, lakini hakiwezi kutokea kwa sababu nafasi haipo. Kwa nini nafasi imeondoka? Mahusiano kati yako na Mungu yalivurugwa. Mahusiano yalipovurugwa, roho ya mateso ikapata nafasi. Roho ya mateso inapopata nafasi, uwe na uhakika unaondoka kwenye position. Na siku zote nikwambia ukweli, shetani anapambana na nafasi ya mtu. Kinachomfanya shetani apambane na binadamu ni nafasi yako. Una nafasi gani kwenye ulimwengu wako? Anajua akikutoa kwenye nafasi yako ni rahisi kukutawala, ni rahisi kukuamulia anachokitaka.